Tunawaelimisha wazazi, tunawaelimisha jamii kujiepusha na masuala yote ambayo yanamkatili mtoto. Na watoto sasa hivi wameshamaliza darasa la saba, wanarudi nyumbani kusubiria kujiunga na sekondari. Ni rai yangu kwa jamii kuwapokea watoto hawa na kuwalea. Sisi serikali, hawa bado ni watoto, hawa bado ni wanafunzi, kwa sababu elimu msingi inaanzia elimu ya awali hadi kidato cha nne. Kwa hiyo hawa watoto waliomaliza darasa la saba sio kwamba tayari ni raia wa kawaida, hawa ni bado ni wanafunzi. Kwa hiyo bado sheria inawalinda na ukatili dhidi ya mtoto yoyote utashughulikiwa kutokana na misingi ya sheria, na hatua kali sana zitachukuliwa kwa yoyote yule ambaye atamkatiza mtoto kwa maana ya kumdhuru kimwili. Lakini vile vile kumekuwa na matukio mbalimbali ya ubakaji na nini, hayo yote yanaingia katika ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo wazazi wawachunge na wawalinde watoto wao ili wote waliomaliza darasa saba na watakaochaguliwa kuingia kidato cha kwanza mwaka 2023 Januari waweze kuingia wakiwa na afya njema. Kwa hiyo
Leo kuna wahitimu ambao wamegawanyika katika makundi mawili, wahitimu wa darasa la saba ambao wako 48 na wao ikiwa ni mahafali ya sita tangu shule ianze. Lakini pia kuna hawa wahitimu wa nasari au wanaingia darasa la kwanza mwakani, wao wako 56. Ukweli ni kwamba taasisi kama taasisi kwa kipindi chote ambacho tumekuwa na hawa vijana, nafasi yetu kubwa ambayo tumeifanya pamoja na kufundisha, tumejikita zaidi kwenye malezi na wametuelewa, kwa sababu vijana wetu kimalezi wako vizuri, wako vizuri sana. Na swali linakuwa ni kwamba nini kitatokea kwa hawa watoto wanapotoka katika mazingira ya taasisi kwenda majumbani? Ombi langu na wito wangu kwa wazazi, cha kwanza wawe karibu sana na hawa watoto. Tunapokuwa mashuleni tunapata nafasi ya kuwafahamu hawa watoto kitabia, mmoja kwa mmoja baada ya mtoto mwingine. Kutokana na changamoto ya wazazi wengi wanakuwa bize, wanakuwa makazini, kwenye biashara, maeneo mbalimbali, wengi wanapoteza ile nafasi na fursa muhimu ya kukaa karibu na watoto. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wazazi, wajitahidi kila wanaloliweza wawe karibu na hawa watoto. Kuwa karibu na hawa watoto na wasiwaache hawa watoto wakawa wanarandaranda mtaani kwenye makundi huko. Wawe karibu nao, wajitahidi kujua hisia zao, wajitahidi kuwakumbusha zaidi sana yale ambao wamekuwa wakijifunza shuleni. Bahati nzuri tuna muda mfupi kutoka sasa kwenda kufikia ule muda ambao wataenda form 1. Ikiwezekana wawaengage kwenye vipindi vya masomo au tunaita pre-form 1. Wawaengage huko, watakuwa busy, wataendelezwa kwenye pale ambapo wameishia kwa kipindi hiki kuliko wakakaa nyumbani. Sasa wakipenda kuwaleta watoto wao hapa, bado tuna program nzuri sana kama ambavyo nimeeleza mwanzo. Wataweza kusaidiwa mpaka Desemba tarehe 16 watarudi majumbani, na baada ya hapo watajikuta wameenda form 1 mwakani wakiwa fresh, akili zao zikiwa hazijawa diluted.